Uhali gani mwanafamilia Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewele, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inatarajiwa kujifungia kwa siku 2 kuanzia leo kuandaa azimio la Mtwara la kushiriki au kutoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Pia kikao hicho kitachohitimishwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe kitafanyika ama kitafanya tathmini ya maandamano ya amani yaliyofanyika katika majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha. Februari 27 mwaka huu, Mbowe alihutubia mamia ya wananchi viwanja vya Reli Arusha katika maandamano ya amani yaliyosema wanakwenda kujifungia mkoani Mtwara kufanya tathmini ya maandamano hayo na mikakati mingine ya chama. Mara baada ya kusikia taarifa hizo, lengo la maandamano hayo aliyopewa jina la Vuguvugu la Haki ya Watanzania ni kuishinikiza serikali kushughulikia gharama za maisha kwa madai kuwa yamekuwa magumu kutokana na mfumo wa bei za bidhaa mbalimbali. Hata hivyo, katika mkutano wa bunge uliopita, miswada hiyo ilijadiliwa kisha ikapitishwa na inasubiri kusainiwa na rais. Miswada hiyo ni mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023, mswada wa sheria ya Tume ya Taifa na uchaguzi wa mwaka 2023, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 wa mwaka 2023 na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa wa mwaka 2023. Jana mmoja wa wajumbe wa kamati kuu akizungumza na gazeti la Mwananchi lililotaka kujua kinachoendelea alisema tayari vikao vya sekretarieti vimemalizika na kamati kuu itakutana kwa siku 2 kuanzia kesho ambayo ni leo, yani Machi 5 na Machi 6. Wajumbe wa kamati kuu tunaanza kuingia leo au jana, tunakwenda kujifunza ama kujifungia kwa siku 2. Tutatoa kuna azimio la Mtwara ambalo litatolea Mtwara kama alivyosema mwenyekiti kuwa litakuwa azimio la Mtwara. Mjumbe huyo wa kamati kuu ambaye hakutaka kuandikwa jina lake alisema pamoja na mambo mengine, tunaanzia maendeleo ya Chadema Digital, tumefikia wapi, tunajadili ushirikiano wetu na kutoshirikisha ama kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tutaangalia uchaguzi wetu wa ndani tunaendeleaje. Alipoulizwa uchaguzi huu wa ndani umefikia hatua gani, alijibu kwa sasa tumefikia ngazi ya wilaya na kanda moja ya magharibi yenyewe imefikia ngazi ya mkoa na kinachosubiriwa ni kutangazwa kwa tarehe ya uchaguzi wa kanda. Nafikiria uchaguzi wa ngazi ya taifa utakuwa Juni na Julai mwaka huu. Kuhusu maandamano alisema azimio la Mtwara litatubainisha kwa wananchi tunakwendaje kwa sasa, kama ni maandamano yatakuwa ya mfumo upi, ni huu huu ama tutabadilisha. Gazeti la Mwananchi lilimtafuta naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu kujua sababu za kufanya mkutano Mtwara, na hapa alisema hatujawahi kuwa na vikao vya siri, muda ukianza na ukiisha tutaeleza umma, naomba sana kuweni na subira, tutawaeleza. Alipoulizwa jana, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Benson Kigaila alijibu, saa hizi siwezi jioni kukueleza chochote kwa sababu nipo kwenye kikao hapa Mtwara. Nikimaliza naweza kuwa na wakati mzuri wa kueleza kuhusu na maswali yanayoulizwa. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.